Nauliza hivi, mimi nauliza hivi, mimi nasema hivi, mimi natoa maoni hivi, maandamano ni ya nini town? Maandamano ni ya nini town? Maandamano ni ya nini town? Na tulikataa hiyo maneno. Maandamano ni ya nini town? Ndio Wakenya wanajiuliza, maandamano ni ya nini town? Huyu mjamaa anaitwa Eliud Lagat, kama ameamua, ameresign, ametoka, ameenda nyumbani tena, maandamano ni ya nini? Naona watu wanasema ati hajatoka kwa ofisi, na huyu mjamaa yeye mwenyewe ameresign na ametoka kwa ofisi. Ndio tunauliza vijana wetu, nani amewatuma town mwende kuandamana huko? Nani amewaambia? Nani amesemesana na nyinyi? Ukienda kupatikana na risasi, ukienda kupatikana na risasi, alafu uanze kulaumu serikali. Oh, serikali imeanza kupiga vijana, na nyinyi ndio mmefanyia mambo yenu kwa vichwa zenu. Mimi nawaambia mtakuja kuangamia siku moja, kwa maana musiki amusiki, na hakuna mzazi yote ametuma mtoto yote tauni aende kuandamana. Sisi twasangaa, sisi twasangaa, tumeona watu wa vijana wanaenda tauni kuandamana. Hiyo maandamano yenu iko illegal. Basi tusione gari imechomeka, tusione biashara ya mwenyewe mumeanza kupora biashara za wenyewe, tusione kitu chochote town, tusione magari yakianza kuchoma town, alafu mwanze kulaumu serikali yote, huu hii serikali ni mbaya. Sisi twawaona, sisi twawajua, eh? Sisi twawaona na tunawajua, ndipo tutakuja kuambia Murkomen aanze kufanya kazi kwa maana mkielezewa kitu hamusikii. Mnaona ndugu mwingine amesimama jana kwa social media akaresign akasema amestep aside, halafu mnaenda kuandamana tena juu yake. Hiyo ni illegal. Wacha niwaambie vijana, wacha kufanya mambo ya mchezo. Maandamano, msikuje mkafikiria maandamano ni ABCD. Maandamano ni kitu inapangwa na inakuwa, sio hiyo yenu kwenda kuharibu vitu za wenyewe huko town. Msikuje mkafikiria vile mligusa parliament na raundi hii mtagusa namna hiyo. Mimi nataka niwaambie ukweli, kwa maana tumeona mko na mchezo mwingi sana. Sisi nchi yetu hatutaki mambo ya maandamano hiyo. Sisi tulikataa tukasema ile maandamano ya Gen Z iliandamanwa 2024 hiyo ilitosa mpaka tungoje tena hiyo wakati ingine tutatangaza, lakini hiyo maandamano yenu mnaenda illegal kwenda kuharibu vitu za wenyewe, hiyo ni juu yenu. Sisi hatutakuwa huko na sisi hatutaongea kuhusu hiyo. Wewe ukienda upatikane na risasi, hiyo ni juu yako.